DMO, wewe swali langu wenyewe kwa nini ninaloliuliza? Kwa nini kwenye ngazi ya hospitali tunakuwa hatuna dawa? Unaweza kuwa na majibu?
Timu ya wataalamu wa afya kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI ikiongozwa na Dr. Ntuli Kapologwe, Mkurugenzi wa Afya, Ustawi wa Jamii na Lishe, ipo mkoani Mbeya ambapo wametembelea hospitali ya wilaya ya Chunya. Miongoni mwa mambo ambayo yameweza kuibuka ni makusanyo yasiyoridhisha fedha katika kituo hicho, utunzaji wa dawa pamoja na usimamizi wa kituo hicho, na haya ndiyo yaliyoweza kuibuka katika hospitali ya wilaya ya Chunya.
Hebu lete nani leja ya nani ya chanjo. Hiyo nyewe mkiendelea na usanii hapo mtakufa sasa hivi kwa stress. Ngoja nikawashughulikie kwanza. Hebu tufungue. Afu hii ni kama limewasha sasa hivi. Limewasha sasa hivi. Si unaona? Performance chart is back.
Kwa sasa hivi mara nyingi tunatumia hizo za kwenye mfumo. Tunatumia za kwenye mfumo.
Nataka ile zinaweza kuwepo hapa sasa. Ile ni performance monitoring chart. Unaweza track targets.
Yeah, ndio maana kwamba mara nyingi sana tunatumia za kwenye mfumo kwa sasa hivi.
Ulicho uko print ni wapi? Uko print. Ulio print ni moja nione penta inaendaje hapo. Target yenu penta ngapi?
Kwa
Kwa mwaka.
Ni 8,445.
Sasa mmefikia kiasi gani?
Kwa mwaka jana tuna 100%.
100% wapi wewe? Hebu lete hiyo ripoti hiyo. Hii ni hospitali ya wilaya sio? Au ni kituo cha afya? Kwa nini hamna dawa ya paracetamol?
Ni hospitali ya wilaya. Changamoto ilikuwa pesa mkuu.
Kwa hiyo hospitali hapa mlikuwa mkusanyi fedha.
Makusanyo yapo.
Asilimia ngapi ya makusanyo ya fedha za hospitali yanakwenda kwenye dawa?
50%.
Kwa hiyo mlikosa, kwa hiyo mlikuwa hamna hela kabisa za hospitali. Na zile mlizokuwa mnatuambia pale.
Mkuu, pesa zinakuwa zimekusanywa kweli, zinakuwa zimekusanywa, lakini unakuta sasa umenunua dawa kwa sababu kuna oda imefika, tulikuwa tumeplace order ilikuwa ni before.
Mimi dawa yangu ni paracetamol tu. Unajua wewe hujajiuliza kwa nini niko interested na paracetamol? Kwa nini niko interested na paracetamol? Kwa sababu ndio dawa inayokuwa accompanied na vitu vingi kuliko dawa nyingine. Na kingine mmetoka kusomea nani pale mapato. Yaani kwa nini sasa kama 50% sisi tulikuwa tunasema mpaka 67%. Kwa sababu ya 50% tuli baadaye huo mwongozo tumesema okay, lakini sisi ni 67%. Hela za hospitali zimeenda wapi? Mimi swali langu liko hapo. In charge yuko wapi? Hela za hospitali ziko wapi? Hospitali ina shilingi ngapi kwenye account?
Kwa makusanyo ya wiki iliyopita ambayo taarifa ambayo tumepokea leo asubuhi, hospitali iliingiza shilingi 3,400,000 hivi kwa hesabu za wiki iliyopita.
Kwa hiyo zinatumika kufanya nini? Yaani mimi mnaelewa kwa nini mimi swali langu kwa nini hamna paracetamol kwenye level ya hospitali? Zahanati ndaelewa. Level ya hospitali ni level kubwa. Kwa nini hamna dawa?
Tunapokea taarifa
DMO. Wewe swali langu wenyewe kwa nini ninaloliuliza? Kwa nini kwenye ngazi ya hospitali tunakuwa hatuna dawa? Unaweza kuwa na majibu? Walete stores ledger. Stores ledger wapi? Alafu mna generate mapato. Mnasema mnakwenda mpaka kwa wiki wanasema milioni 3. Sasa why kama kwa wiki milioni 3 mara 4 ni ngapi? 12. Kwa nini msiwe na paracetamol? Alafu unasema wewe mfamasia wilaya. Mfamasia wapi? Sasa kule unaweza kushangaa mnadhani mnachanja nani chanjo. There is nothing mle ndani. Maji tu. Kwa sababu pale tujaangalia hata VVMs kule zimekaeje. Kwa hiyo yani sasa ni jukumu la nyie kuchange thinking yenu yani kabisa jinsi ya kufanya vitu. Ila mkiendelea kama makundi ya sanaa mtapata shida. Sasa RMO alikuja hapa na mfamasia.
Ameelekeza kumbe haya haya, na muda sio mrefu yupo hapa RMO alikuja nao. Sasa kwa nini watu hawabadilishi hivi vitu? Kwa hiyo nyie CHMT inabidi mjitathmini sana kama kweli mnafaa kwenye nafasi zenu, kwa sababu haiwezekani kitu kilichopo mlangoni ambacho hauhitaji magari unashindwa kukiperfect kiwe the best na ikiwe model. Majengo sawa, fedha serikali inaleta majengo, lakini nyie kwa nini mnashindwa vitu ambavyo ni very basic kufanya? Sasa huyu jamaa mimi nilikuwa namuonaga yuko vizuri, yani leo amedisappoint sana, kwa sababu yani vitu vingi yani haviko vizuri, alafu inaonekana amecentralize ofisi ya chanjo. Sasa mimi nilikuwa nimesafiri. Sasa kwani wewe ukisafiri ndio yani umesafiri na nani? Na nani? Na cold chain. Kwa hiyo yani kuna shida za teams yani kabisa, kwa sababu huyu lazima awe na msaidizi ndani ya hospitali, DVS take care pale nini, hata yule naye akisafiri vitu vinaendelea. Kwa hiyo haya mambo mnayofanya hayo yatawaletea shida muda si mrefu. Nawaambia kabisa, tukirudi hapa nimwambia nani alete profile, tukirudi tukakuta vitu vimekaa hivi, kwa kweli hatuwezi kukubaliana. Kwa mimi yeye niliyowaona hapa kwa summary, teamwork hamna na coordination. Mbili, usimamizi uko hafifu, kwa hiyo wana very poor supportive supervision. Lakini tatu, mapato ni hafifu sana na kuna upotevu wa mapato wa makusudi. Lakini mwisho kabisa ni swala zima sasa la chanjo na usimamizi wa dawa, na yenyewe ni poor. Haya maeneo niliyoyataja kwa kweli miandalie mpango kazi, mfanye kazi.